Ukiona mtu mpaka anaogopa, sio tendo la macho haya.
If you find somebody is afraid, it's not the act of these eyes.
Ukiona mtu anaogopa, ni tendo la macho ya moyo.
If somebody is afraid, it's the act of the eyes of the heart.
Alipoona upepo
When he saw the wind and he began to sink.
akazama. Sasa unaweza kusema utazuiaje macho yasione?
How can you stop eyes not to see?
Hazungumzii macho haya, anazungumzia mawazo,
It's not speaking about your physical sight. He speaks about your thoughts.
anazungumzia macho ya moyoni.
He speaks about the eyes of the heart.
Ndio maana mwezi huu lazima mawazo yetu yote yakombolewe.
That's why this month our all thoughts must be redeemed.
Amen.
Lazima tuteke nyara fikra zetu.
We must take captive our thoughts.
Amen.
Paulo anaposema kuteka nyara fikra, maana yake kwa mfano Petro alipokuwa juu ya maji, Biblia inasema akauona upepo.
When Paul says taking captive thoughts, for instance, Peter, when he was on water, the Bible says he saw the wind.
Yes.
Sasa unaweza kumwambiaje Petro asiuone upepo, asiyaone mawimbi wakati kuna mawimbi?
Now, how can you tell Peter not to see the wind, not to see the waves? Well, there are waves.
Kuna mchezo mdogo tu pale ambao lazima tuuchukue.
There is a very small game there, which we must take it.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Alipouona upepo,
Yes.
When he saw the wind,
alipoona mawimbi,
when he saw the waves,
Yes.
akaogopa.
and he was afraid.
Hakutakiwa kuyaona, alitakiwa kuyatazama
He was not supposed to see them. He was to behold them
Amen.
na kumuona Yesu.
and see Jesus.
Yes.
Daudi anasema nalimuona Bwana siku mbele yangu siku ngapi?
David is saying, I saw the Lord all the
Siku zote.
Kwa kuwa yuko kuumeni kwangu
days, for he is on my right hand.
Yes.
nisifanye nini?
Kwa kuwa yuko upande wangu wa mkono, upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike.
Upande wangu wa mkono wa kuume nisitikisike.
Kwa hiyo moyo wangu ukapendezewa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini.
Kwa hiyo moyo wangu ukapendezewa, ukafurahi, tena mwili katika matumaini.
Kwa maana hataiacha roho yangu katika kuzimu, wala hatamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Kwa maana hataiacha roho yangu katika kuzimu, wala hatamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Yes.
Ukifaulu hapa hautaona uharibifu.
Amen.
If you pass here, you won't see destruction.
Tunarudi kwenye lile lile Yesu alilosema, msiweke hazina zenu duniani, wekeni hazina zenu mbinguni, kusikoharibika kitu.
I'm going back to what Jesus said. Do not lay up your treasures on earth, but lay up your treasures in heaven, where nothing can be corrupted.
Nakumbuka nimewafundisha hapo eh?
I remember I taught you here.
Ndiyo.
Wekeni hazina zenu wapi?
Lay up your treasures in heaven.
Mbinguni.
Sikiliza, inasema hivi, basi hazina ya mtu ilipo ndipo moyo utakapokuwepo.
Listen, it says this. Now, where the man's treasure is, is where the heart will be.
Msijiwekee hazina duniani ambako nondo na kutu
Do not lay up your treasures in earth, where moth and
Yes.
hula na kuharibu,
rust
Yes.
na wezi wakaiba wakabomoa na kuiba.
destroy and corrupt, and thieves destroys and steal.
Jiwekeni hazina zenu mbinguni, kusikoharibika chochote,
Lay up your treasures in heaven, where nothing can be
Yes.
wala nondo hawali,
destroyed, neither moth or
Yes.
wala kutu wala nondo havili,
rust does not eat,
Yes.
wala wezi hawawezi kubomoa.
and thieves cannot destroy.
Yeah.
Kwa kuwa hazina ya mtu ilipo
For where the man's heart is,
Yes.
ndipo moyo wake utakapokuwepo.
is where his heart will be.
Amen.
Hazina sio pesa, ni macho yako yanayoitwa mawazo yako.
Treasure is not money, is your eyes, which are called your thoughts.
Amen.